Kuna watu ambao sio waaminifu, wanakaa wanaangalia nini kinafanya vizuri kwenye soko, wanajua miswaki ya White Date, White Date ni brandi kubwa, watu wanatumia dawa zake za meno pamoja na miswaki, umeona. Kwa hiyo watu wana take advantage kusema okay, basi ngoja sisi tuje tuingizie. Kwa hiyo ukienda umeshazoea kutumia mswaki, unafika kwa mangi unamwambia nipe tu mswaki bila kwa. Ndio maana unashangaa unapiga mswaki baada ya siku 2 na kweli umechambuka, si ndio? Yes. Kwa hiyo unashangaa mbona tena huu mswaki nilikuwa natumia wiki tu, brashi limechambuka hivi. Ukija kuangalia kumbe kile tumeuziwa ni bandia. Ninaposema bandia sio feki, ni kwamba iko duni, inaweza ikawa ni duni kwa maana kwamba mtu ametumia nembo ya mtu kutengeneza bidhaa fulani bila kutumia vile viwango vya ule mtu alivyotumia kwenye ile bidhaa yake kukaa kwenye ile standard inayotakiwa, lakini kwa sababu yeye ametumia kwa kutumia nembo yake hawezi kuweka vile viwango. Kwa hiyo ndio maana utashangaa leo hii chaja, umeona wewe unajua kila siku unanunuaga chaja yako hii ya Oraimo ina chaji faster. Ukichaji simu yako ndani ya nusu saa tu unaona simu yako ishachaji, lakini unashangaa mbona nimeenda kununua tena hii imechaji zaidi ya lisaa, lakini simu yangu haijai. Umeona? Kumbe huyu sasa, umeona wameshaenda kutengeneza fake. Hii ndio original. Unaona box yake ilivyokuwa dogo, umeona ile fake box yake ilivyokuwa refu, lakini angalia material, gusa.
Kweli na yes.
Umeona hii hapa iko lights, umeona? Lakini huyu hapo umeona alivyobandika nani yake, ona huyu maneno mengi, umeona fast charge for all. Huyu mwenyewe Oraimo hakuwa na maelezo yote hayo. Kwa hiyo hapo sasa unashangaa. Lakini pia ubaya wa kutumia kitu kama hiki inaweza kuharibu hata hicho kifaa chako, kwa sababu hatujui ubora wa huyu mtu aliyeenda kutengeneza, na mara nyingi huwa hawatumii ubora ambao umetumika kwa kile kitu halisi. Umeona? Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku unaharibu simu yako, lakini pia serikali na nchi kwa ujumla tunakosa mapato, kwa sababu watu wengi wanaofanya vitu kama hivi unakuta hawalipi kodi. Umeona? Hata hayo maeneo yao ni maeneo bubu, kwa maana kwamba hayana vibali au leseni ya kuendesha biashara kama hizo. Umeona? Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku serikali tunakosa mapato, tunashindwa kufanya mambo ya maendeleo. Kwa hiyo tunarudisha nyuma jitihada za Mheshimiwa Rais. Lakini kwa mfano unaweza kukuta mafuta kama haya tunatumia sana mafuta ya Crazy. Umeona? Hii hapa Crazy ni original, hii hapa ni fake. Lakini ukienda dukani unaweza usijue. Na Crazy original mwenyewe hata mfuniko wake umeona ameutengeneza kabisa, ameuwekea lebo yake. Lakini Crazy fake unaona hajaweka hata lebo. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba watu wanaangalia bidhaa ipi inafanya vizuri kwenye soko. Ukiangalia umeona ina uwe unjano, lakini ukiangalia mafuta yako meupe pepepe. Umeona? Lakini hata ndani ukinusa harufu utaona kabisa harufu yake. Umeona iko kwa bata unaisikia. Umeona iko kwa bata unaisikia. Umeona? Lakini tukija kunusa haya utaona kabisa hayana harufu kabisa. Umeona eh? Kwa hiyo unapaka unaona mbona nimefika saa 5 mwili umepauka, kumbe umepaka mafuta feki. Umeona? Basi lakini sisi kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu, kwa sababu wananchi wote wa Tanzania ni wadau wa Tume ya Ushindani, ni wadau wa FCC. Kwa hiyo utakapoona kitu kama hiki, toa taarifa. Yes, toa taarifa, jamani, mimi nimetumia kitu fulani lakini leo naona kitu fulani. Hii hapana. Umeona? Sisi tutaingia mtaani kwa sababu mwisho wa siku udhibiti wa bidhaa bandia, mwisho wa siku udhibiti wa hizi bidhaa tunazofanya ni jukumu la sisi, lakini pia ni jukumu lako wewe mtumiaji. Umeshazoea kupaka hii lotion, leo unasema mbona haya mafuta hayana harufu? Unaona? Ongeza jitihada, njoo toa ripoti kwetu, sisi tutafuatilia na hatua za kisheria zitachukuliwa kwa huyo mtu. Sawa eh? Haya, karibuni msaini kitabu. Kazi kubwa ya Tume ya Ushindani ni kumlinda mlaji au mtumiaji wa bidhaa zetu, na ndio maana tunasema kwamba utakapoona umetumia kitu hakifanyi kazi, kama ni kifaa cha umeme, kama ni switch, kama ni kipodozi, kama ni nguo, toa taarifa. Na sisi Tume ya Ushindani tuna ofisi za kanda sasa hivi, tuna ofisi ya kanda ya Ziwa ambayo inahudumia takriban mikoa 6, lakini tuna ofisi ya Nyanda za Juu Kusini ambayo ofisi yake iko Mbeya, tunatumia karibia mikoa 4, lakini tuna ofisi ya kanda ya kaskazini ambayo ofisi yake iko Arusha. Melawana eh? Karibuni sana, karibuni sana.
Mimi naomba kuuliza kuhusu hii bidhaa hii, sijajua original iko wapi?
Yes. Ehe, umeona kama hii. Hii hapa unaona, na hii hapa. Hii hapa ndio original.
Iko wapi hii?
Hii hapa.
Hii hapa.
Ehe. Lakini hapa unaona, hii hapa ni fake super black. Umeona hii hapa ndio original. Umeona? Umeona eh? Lakini sasa wanaangalia kwa sababu wanajua sana tukienda masaluni huko wanakuja kuleta kutengenezesha fake, wanatengenezesha, wameweka picha za watu tofauti.